Kwa hiyo unielewi, si ndio?
Sasa mimi nifanye nini?
Unaenda wapi? Nimekuomba tuongee huku ndani.
Tutaongea nini dada yangu? Tumeshaongea na kila kitu nimeshakueleza, lakini bado hutaki kunielewa.
Solomon, muangalie mdogo wetu anatuangalia sisi.
Na ndio maana nimeamua kuchukua hatua hii. Mimi sijakurupuka. Siwezi kukurupuka kama chafya mimi dada.
Nakuuliza, unategemea hapa utatuachaje sasa?
Ndio maana nimekueleza nikitegemea kwamba utanipatia majibu mazuri ambayo yenye busara, yenye kuniongoza vizuri, lakini hakuna kama vile hutaki kunielewa.
Solomon, unajiona umekuwa, si ndio? Hutaki kunisikiliza mimi dada yako ninapokushauri kitu, si ndio? Nakuuliza, naongea ujinga?
Sasa dada, mimi niache.
Kwa hiyo unaenda wapi? Nakuuliza, unaenda wapi?
Sasa tukaa tunapishana kelele kila dakika kila mara.
Kwa hiyo hutaki kuongea na mimi, si ndio? Wala hutaki kunisikiliza. Kwa hiyo unajiona siku hizi umekuwa, si ndio? Makubwa haya. Yaani mimi nashangaa sana, mdogo wangu hataki kunisikiliza. Tabia gani lakini yeye ameanzisha jamani? Niambie kipenzi changu, ulikuwa unanitia nini?
Samahani dada, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nijue.
Ongea bila samahani.
Kwani dada, wewe na kaka mna ugomvi gani? Maana nashindwa kuwaelewa.
Tatizo kubwa ni kaka yako. Solomon haniheshimu kabisa. Amesahau mimi kama ni dada yake. Ananilazimisha mimi niolewe. Sasa mimi sitaki kuolewa. Nitakuacha na nani hapa ndani? Na wewe unanitegemea kwa kila kitu. Sijui umenielewa? Shida ndio hiyo.
Kwani dada, mbona naona kama kaka anakuheshimu? Hata kama hakuheshimu, basi mnakaa chini mnaongea tu taratibu, mnaelewana. Mimi sipendi makelele humu ndani, na wala sipendi kukuona wewe na kaka mnagombana. Sasa mimi naiga nini kwenu kama nyinyi hampendani?
Yaani mimi, wewe na Solomon nawapenda sana kuliko vile unavyofikiria. Sijui umenielewa? Haya yataisha. Sawa mdogo wangu?
Kweli?
Ondoa shaka, niko kwa ajili yako. Ondoa wasiwasi, maana unapokashikashika kama mdoli uchelewi kulia.
Yaani
Sawa mdogo wangu?
asante, nasikia faraja sana.
Basi haina neno. Nakuahidi.
Kwa hiyo ndio hivyo Angel, sisi wakati wa kukaa Tanzania umeisha sasa hivi. Ya, kuna nadhani tuna mwezi mmoja kama sio moja na nusu, right?
Yeah, of course, yes.
Ya, tutaondoka kuelekea Sweden. Kwa hiyo tulipenda kabisa tukuachie mamlaka makubwa sana katika hiyo ofisi leo, kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye una ujuzi na uzoefu mkubwa sana katika kazi hii. Kwa hiyo tulipenda uwe msimamizi mkuu. Ya, utakuwa na mdogo wangu James, ningependa uweze kushirikiana naye katika kazi, lakini wewe ndio utakaye kuwa msimamizi mkuu wa ofisi hii, si ndio?
Lakini bosi, mimi mdogo wako James sidhani kama nitawezana naye.
Na ndio maana tumekuita hapa kwa sababu James kweli ni mlevi, mambo yake ni ya ovyo ovyo, lakini nimeshaongea naye vile vile nikamwambia kwamba kuna mtu ambaye utakuwa unamsaidia, umeelewa? Yule ni ndugu yangu, lazima hapa ofisini hapa, lakini msimamizi mkubwa utakuwa ni wewe, umeelewa? Kwa hiyo ningependa ulikubali hili ya, na hata kama utakataa basi tuambie moja kwa moja, tunaweza kufunga ofisi vile vile.
Ah, Ni nashangaa. Unaona? Na inaonekana wewe hujasoma ila umeenda shule. Kwa sababu kusoma ni kufanya expansion ya thinking capacity. Unaona? Sasa wewe unasoma alafu unakuwa mwoga hivi inakuwaje? Na unapokuwa na elimu unaweza ukasafiri hither and thither.
Sawa sawa.
Sasa labda tufunge ofisi.
Sawa bosi.
Okay. Okay, nimefurahi kusikia hivyo.
Jiamini. Jiamini.
Okay, najiamini.
Hiyo ndio tuliokuitia.
Basi nafurahi sana.
Lakini siku ya kuondoka.
Jamani.
Asa salama.
Fresh.
Asa shwari.
Aisee, nitoe kondomu mwana.
Ah, kondom siuzi.
Kivipi?
Lakini kila mtu ana utashi wake wa kuuza chochote anachotaka.
Utashi wapi ndugu yangu ili duka? Au unataka kuniambia ili bando unafugia bata mwanangu? Eh?
Mimi nimesema kwamba hivi siuzi kondom.
Sikiliza, hii biashara ulia, unasikia? Ndio maana watu wanatangaza kule biashara zao, wanauza. Sasa kitu kidogo tu kama hichi mwanangu unashindwa kuweka hapa, mbona unazingua? Eh?
Vipi? Wewe unataka kunielewa?
Yaani hai make sense kabisa. Sikiliza nikwambie. Au unataka paka twende sasa kule kwenye maduka madando tukanunue kondom ndugu yangu?
Sasa nenda sasa huko.
Achana na mimi, wewe mshamba tu, kwanza unanichelewesha, nimeacha kitu sumu geto hivi.
I see. Sasa hizi zitakuwa ni bangi hizi. Hizi ni bangi hizi. Sio kawaida. Sasa mtu basi.
Mambo mpenzi wangu.
Salama mambo.
Safi. Habari yako kaka?
Salama kwema.
Salama. Uko poa lakini?
Niko sawa.
Okay. Ni kama nimepita, ni kama nilikuwa na shida na wewe.
Ah, sasa hivi hapana.
Sorry mpenzi wangu, ndio maana nimekuja na shida na wewe kidogo. Naomba basi unisikilize. Nilikuwa naomba tutoke mara moja tuongee na wewe na
Hapana, nimesema siwezi.
ha?
Sipo tayari sasa hivi.
Kwa nini?
Niache.
Jamani, lakini si kwamba samahani, ni kwamba na shida lakini mbona unanifanyia hivyo?
Njoo chukue. Ah, wewe nimesema kwamba niache. Wewe nenda tu, utakupigia simu baadaye.
Kwa hiyo unaamua kunifanyia hivyo, si ndio? Okay, poa, ninaondoka.
Jamani, mtu nimemwambia kwamba nitampigia simu baadaye. Kwani lazima kuongea sasa hivi? Ah, yeti.
Wow, karibu. Uncle. Uncle. Njoo baba, njoo. Njoo. Nzuri, karibu.
Kakako yupo?
Ah, hayupo, katoka.
Dada yako?
Yupo ndani.
Niite.
Damengi. Dada. Basi kutu anakaa.
Wifi, karibu. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Hivi hivi. Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi tabia alionao sasa hivi kaka yako, umefundisha wewe?
Tabia gani?
Ya kutomhudumia mtoto.
Kwani mtoto ana matatizo gani?
Yaani hali alionao mtoto hii unasema ana matatizo gani? Kweli? Eh? Yaani kaka yako nimempigia simu, ananikatia simu zangu. Eh? Nimempigia simu yangu apokei. Hivi kweli hali alionao hivi unasema kabisa matatizo gani mtoto?
Mimi naomba nikushauri. Sawa? Mwache huyu mtoto hapa, wewe nenda.
Unachekesha.
Sasa nachekesha nini?
Hivi. Mwendewe mwenyewe huko kaka kibandani.
Aende akafanye nini? Wakati wewe ulimchukua huyu mtoto hapa, nataka mtoto wangu nikamlee, naweza kumlea. Wewe usinitibue, ujue mimi nimeshatibuka tayari.
Sikiza nikwambie hivi. Siwezi kumwacha mtoto hajakamilisha miaka 7, unasikia? Tena mlete mwanangu.
Kwa hiyo ulitaka tukusaidie nini sasa?
Ninachohitaji mimi kwangu ni matumizi. Mwambie kaka yako. Atanikuta ustawi wa jamii. Na lazima nimweke ndani.
Mimi nakwambiaje?
Nakwambia lazima.
Tunajua kulea, tuachie mtoto tutamlea, usimsumbue bwana.
Nakwambia hivi, naomba ufikishie hizo habari. Lazima nipeleke ustawi wa jamii.
Kwanza mimi na mgonjwa wangu hapa, mimi sitaki kelele bwana, acha kunitibua. Watu wengine vipi bwana?
Ni dada.
Dada nini? Kimya. Usinisumbue. Si mtoto wa kakako huyo. Mpe matumizi kama unaweza.
Sasa hapa tena.
Za hapa mbaya.
Kuna nini tena?
Kaa hapo tuzungumze.
Kulikoni?
Kaja huyo chizi mwenzio hapa.
Sasa akasema nini hapo?
Wewe hujui kasema nini? Haupeleki matumizi wewe. Nakwambia wewe utakuja kuniletea matatizo. Siku nitakapogana naye nyumba za serikali mimi nikapelekwa magereza, ndio utajua kwamba nilikuwa serious ninachokuambia. Ila siku nyingine aja nikute ndazimu wangu umepanda, yaani tutagawana nyumba za serikali.
Tajitahidi.
Ndio ulifanyie kazi sasa hivi. Maana atakuja kunikuta nimetibuka wewe. Ndio mtanijua siku hiyo. Shauri yako.
Haya. Niko ndani. It's just 5,000, not 500.
Stop joking, my friends. You are joking.
You see? I'm asking you, it's 5,000.
This can't be.
You see?
He has to pay you because he's just going to make you bankrupt. Yeah, this is a business.
Yeah, 5,000.
5?
5,000.
5,000.
Yeah, you're going to pay 5,000, not 500.
But don't worry, I have the money, I will pay it.
I'm very glad to see you.
Yeah.
But unfortunately enough, even the chair I don't have for you today. But you're going to stand there.
No need, no need. We are here for the special cares. I think
Yeah, we are here for your birth certificate. Do you have?
Yes, I have got my birth certificate.
Then can we have it?
today. Oh, today.
Yeah, it will be better if we bring today, yes.
For today? Well, for today. Okay, I'll just come there. I come. It will be cool.
That's nice. That's good.
We are on the way to somewhere there, but let us say thanks a lot for your shop.
Yes?
This is shop, eh?
It's just a shop.
And make sure you are sharpening your English, please, because there are people that normally speak English. See?
Of course, yes.
Yes.
When you are just going there, then you're just murmuring.
You know,
Yeah.
let me tell you one thing. Tanzania people, they know how to use English.
Okay.
But the way how to use, are they going to use with whom?
Yes. That's the problem.
You see, that's the problem. But people, they know.
Of course.
You see?
Of course, yes.
But if I go abroad there, it means that I'm going to meet with some people, with many people who are just using English.
Yeah.
So even if I go to make a shop there, you see, I will be using English.
Okay, no doubts. Let us speak, man.
See you next time, my friends.
You see?
Will you take it?
Yeah.
Because that's why I've decided to take this.
This one. No, let me finish it here. I can't go anywhere.
Dada, habari? Nzuri, mambo? Safi. Karibu. Asante. Dada samani, unaenda wapi?
Bila samahani. Naenda kuona mabosi zako.
Naomba uniagize mimi.
Shida ya kwangu mimi wewe ndio mwenyewe uko na utawaambia nini wakati wakwambia na shida ya kuonana na bosi zako?
Naomba uniagize, na ndio maana nipo sehemu mahali hapa. Nisingekuwa mahali hapa wewe.
Sifahamu mimi upo mali hapo kwa kazi gani?
Lakini Anifa,
Okay, fine, nafahamu. Mimi nimekwambia nenda kuonana na bosi wako. Tena uniambia kwamba nikae pale wakati mimi bosi wako nafahamika humo ndani.
Na mimi naamini wanakufahamu, na ndio maana nimekwambia niagize mimi.
Ila okay, fine.
Nimwambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Anifa.
Hapo. Sorry boss.
Yeah.
Kuna wadada hapa wana shida na nyie.
Ni kina nani?
Mmoja anaitwa Anifa, mwingine simjui jina.
Labda Vandi.
Eneo, waambie waingie.
Okay. Okay, sister, unaweza kupita.
Asante. Hi Shem.
Hi.
Mambo.
Oh, freshi.
Mzima kabisa.
Niambie mpenzi wangu.
Mambo.
Safi, mambo vipi?
Safi mzima.
Safi, uko poa?
Poa kabisa, habari ya kazi?
Ah, kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi ni nzuri. Yep.
Okay, hata mimi naona.
Mm.
Baby, huyu hapo ni rafiki yangu anaitwa Sheila.
Wow. Sheila.
Mambo.
Safi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Shaira, yule pale ni shemeji yangu anaitwa Juma. Naomba ndio kamsalimie.
Juma, habari yako?
Safi, mambo mzima, uko poa?
Poa, mzima? Poa za kazi?
Fresh. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Okay, unaweza kukaa.
Asante.
Karibu sana shemu.
Asante.
Ya, jisikie amani kabisa kwa sababu uko kwenye ofisi za watu muhimu.
Ya, asante.
Eh?
Mwambie baby. Sweetheart, na jana umeni blacklist my dear.
Yeah, baby.
Kwa sababu kila nikipiga mimi simu yako, yani haiendi simu haiendi. Naelewa.
Mpenzi wangu, hebu tambua kwamba mimi nakupenda sana.
Nafahamu, lakini jana umeni blacklist, sijui uko unafanya mambo gani, mimi sifahamu.
Ah, anyway, naomba tusifanye mjadala huu, tutaenda kuongea pembeni, sawa? Eh, hapa tuko ofisini, sawa?
Okay, fine.
I love you.
Thanks, me too.
Yep.
Naona mnapendana.
Yes, tunapendana sana na mpenzi wangu, eh? Wow.
Yeah, lazima tupendane. Si mume wangu jamani.
Eh, umeona?
Ana wivu huyu.
Ukiondoka unambwaga.
Siwezi kumwacha huyu, lazima ondoke naye.
Utaanzaje kwanza kuniacha?
Umeona? Tuko pamoja.
Haya baby.
Kwa kweli shoga, kusema kweli mimi sijapenda.
Sasa shoga hujapenda nini tena?
Yaani kwa nilichokiona pale ofisini, yaani sijapenda kabisa.
Yaani wewe shoga hata usijali. Wewe mwenyewe unaniaminia. Mimi ndo in charge wa mambo yote. Yaani pale kila kitu kipo sawa, mambo yote mimi nishamaliza. Yaani ni wewe tu, kwa wewe tulia mamangu leo. Lakini mimi ndo in charge wa mambo yote. Yaani kila kitu nafanya kinakuwa sawa.
Lakini unajua toka ulivyoniambia nikawa nimesha fall in love.
Hata mimi nafahamu, lakini tulia mamangu, sio nikubali. Mambo yote yatakaa sawa.
Wewe, lakini mapenzi hayajaribiwi ujue.
Nafahamu pale kuna hela wewe, jitulize mtoto wa kike ule hela. Sasa shauri yako bararuka.
Kuna hela?
Tulia.
Wacha. Ah.
Umeanza mambo yako.
Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana lakini masiala yako hayo.
Pia wewe ndo na masiara.
Naona mna enjoy wenyewe.
Yeah, hata yeye muda sio mrefu utaenjoy pia.
Shem, ni kweli atakuja?
Niambie shemu. Shemeji yangu nishakwambia muda mrefu, ondoa shaka kabisa, eh? Yaani jamaa yangu ni wa uhakika sana.
Ngoja nisubiri na.
Oh, umeona? Hayo ndio mambo, eh?
Anakuja. Unajua nini baby?
Yep.
Ana pressure sana. Yaani ana wasiwasi, anakuja mami. Sawa?
Kweli nina wasiwasi, maanake hata siamini amini vile kama anaweza kuja.
Yeah.
Shemeji yangu, mimi ya mambo ndo nimeandaa. Umeelewa?